وتوعد من عصاه نار الجحيم. فسبحان الله العظيم ذي الفضل والتكريم والإحسان العميم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم صل وسلم وزد وبارك وارحم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه وسار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. وتقوى الله ألا يراك فيما نهاك وألا يفقدك فيما أمرك. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu, Allah ambaye amempa ahadi na bishara njema yule atakayeishi maisha ya taa kwa kumpa janna, pia vile vile akatoa onyo kali kwa atakayeishi katika maisha ya maasi, basi atamtia ndani ya moto wa Jahannam. Allah mtukufu atukinge na moto huo. Namtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na juu ya ahli zake na sahaba zake, na juu ya wote wenye kushikamana na mafundisho yake. Na kuhusieni ndugu zangu, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah mtukufu. Ndugu zangu, anwani ya hotuba yetu ya leo biidhnillahi ta'ala nitazungumzia kwa ufupi sana khutba inayosema dhulma na athari zake. Dhulma na athari zake. Na nimeonelea vema kuifikisha mada hii katika aljumaa ya leo. Hii ni kutokana na hali iliyopo, hali ya kimaisha, hali ambayo imeonekana kuwa ni hali ngumu, na kila mtu amekuwa anaona ni jambo rahisi kuchukua kisicho haki yake. Hata wale anaoamiliana nao, anaowafanyisha kazi, anashindwa kuwapa haki zao. Au kuna watu wamekubaliana kukusanya pesa na kufanya biashara pamoja, lakini nafika mahala mmoja anataka kujiona yeye ni mjanja kuliko wengine na kuwafanyia dhulma. Tukaona leo tulizungumze hili ili wenye kudhania kwamba dhulma ni kitu kidogo na hakina athari yoyote, basi wafahamu ubaya wa jambo hili na athari zake pia waweze kuzifahamu. Kabla hatujaingia katika maudhui, kwanza kabisa dhulma ni nini? Kwa ufupi, dhulma ni kutenda kinyume na haki, ni kutenda kinyume na usawa. Na ndio maana dhulma ikaingia katika sehemu mbili, dhulmu linsani linafsihi wa dhulmuhu lighairihi. Dhulma ya kwanza ni mwanadamu kuidhulumu nafsi yake, na dhulma ya pili ni kuwadhulumu watu wengine. Mtu unapofanya maasi ukamaasi Allah mtukufu, wewe unakuwa unaidhulumu nafsi yako, manake umetenda kinyume na sawa, yani umetenda tofauti na alivyoamrisha Allah mtukufu, manake wewe utakuwa umeidhulumu nafsi yako. Lakini maudhui yangu ya leo itahusu dhulma baina yetu sisi katika miamalati ya aina mbalimbali. Allah mtukufu katika hadithi al-Qudsi al-Jalili anasema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, enyi waja wangu, hakika mimi nimeharamisha dhulma na dhulma hiyo nimeifanya kuwa ni haramu baina yenu, fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Kwa hiyo dhulma kwanza ni haramu, na dhulma ni miongoni mwa madhambi makubwa. Dhulma ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa. Kwa yoyote atakayeishi katika maisha ya dhulma, Aliye kwamba anafanya dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Na ndio maana Allah mtukufu akawaahidi madhalimu moto wa Jahannam ikiwa hawatoacha dhulma na kurejesha haki za watu na wakatubia kwa Mola wao, amewaandalia moto wa Jahannam. Wadhalimina a'adda lahum adhaban alima, madhalimu Allah mtukufu amewaandalia adhabu iliyokuwa kali tena chungu yenye kuumiza. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wana tabia ya kuwa na dhulma, na wakiona dhulma ni sifa, ima kwa mamlaka yao, ima kwa nguvu zao, na ima kwa pesa zao, na ima kwa vyeo vyao. Mtu anaweza kuwa amefungua duka ama ana banda lolote na amewaajiri watu mathalan wawili watatu. Inapofika mwisho wa mwezi wanataka haki zao, atawazungusha mara kesho, mara kesho kutwa, mara kesho, mara kesho kutwa. Inapofikia mahala ataona kero, maneno yanayofuata, bwana usinisumbue, huwezi kufanya kazi, ondoka. Anaondoka mtu hali ya kuwa hajampa haki yake na pesa zake, anaondoka. Baada ya siku mbili tatu anakuja anafanya kazi mtu mwingine, naye hivyo hivyo atakwenda halipi. Inafika mahala naye anaondoka bila kupewa haki zake. Jasho la mtu ndugu zangu haliliwi kule kule, na ndio maana Uislamu ukatuelekeza kuwapa watu ajira zao kabla jasho halijakauka. Yeye anaona kwamba anafanikiwa, anaona kwamba ndio ataishi katika maisha mazuri. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami. Hata kama una mamlaka usifanye dhulma, hata kama una cheo usifanye dhulma, hata kama una nguvu usifanye dhulma, hata kama una uwezo wa aina yote usifanye dhulma. Kwa nini? Fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, mwisho wa dhulma huwa ni majuto. Tanamu ainak, utalala usingizi mzuri kabisa, umepata unachokitaka, una gari nzuri, unapata chakula kizuri, lakini kumbuka yule uliyemdhulumu haki yake, atakapolala usiku na njaa yeye na familia yake, akaja kukumbuka kwamba wewe ulikuwa na haki yake, laiti ungempa haki hiyo isingeweza kumfanya yeye alale na njaa. Hata kama asikuomba dua, yale manunguniko yake, masikitiko yake ya kukumbuka wewe una pesa zake ama una amana zake, hiyo ni dua tosha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ittaqi da'wata al-madhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, falaisa bainaha wa baina Allahi hijab, dua hiyo haina pazia. Dua ya mtu aliyedhulumiwa haina pazia. Ndio maana kuna watu wengi ambao walikuwa wana maisha mazuri, walikuwa na miradi mikubwa mikubwa, walikuwa na kila aina ya vitu walivyovitaka katika maisha yao, lakini kwa sababu ya dhulma mali hizo zimepotea, zimetoweka. Na wengi wao wanajikuta labda wanahisi kwamba wamerogwa au wamefanyiwa vitu tofauti vilivyofanya upoteze mali zao zitoweke bila kutambua, lakini hawakumbuki kuna watu walifanya nao kazi hawakuwapa haki zao. Adhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, ishi utakavyoishi wewe, kusanya utakavyokusanya, lakini kabla haujafa wewe utakuwa ni mwenye kujuta, utakuwa ni mwenye kujuta. Na mtu anaona ale jasho la mtu, ale kisicho haki yake, akidhani kwamba hilo jambo ni kheri kwake, kumbe ni shari kwake. Wa innama yakuluna fi butunihim nara, wenye kufanya dhulma wanayajaza moto matumbo yao, wanajaza moto katika matumbo yao. Wasayaslauna saira, na siku ya Kiyama hukumu itatoka ya wao kutupiwa ndani ya moto unaoitwa saira. Idha ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyuzan wa zafira, utakapoona mahala pa mbali watu waovu hao watausikia moto ule ukiunguruma kwa kufoka na hasira.
Wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranina, na watakapotupiwa ndani ya moto tena mahala padhiki, muqarranina, hali ya kuwa wamefungwa na minyororo ya moto. Da'au hunalika thubura, ndipo huko watu watatamani kufa, wataomba kufa, kisha wataambiwa la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira, msiombe kufa mara moja tu, ombeni mnavyoweza, yani ombeni kufa hata zaidi ya mara 100. Lakini Qur'ani inasema thumma la yamutu fiha wala yahya, kule hakuna kufa wala hakuna uhai wa starehe, kwa sababu ya dhulma na maasi mbalimbali. Ukila dhulma wewe unakula haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa tahadhari akisema, man lam yubali min ayi babi yakulu lam yubali Allah min ayi abwabi jahannam adkhalahu yawm alqiyama. Mtu yoyote asiyejali kwamba ni mlango upi apate riziki zake, halali anachukua, haramu anakusanya, haki za watu anakusanya, anafanya dhulma. Kadhalika Allah mtukufu siku ya Kiyama hatojali ni mlango upi katika milango ya moto wa Jahannam wamtie. Anaweza kumtia hata katika milango ama mashimo ya wanafiki, wa innal munafiqina fi dharki al-asfali minan nar, aweza kumtupia humo kwa sababu yeye hakujali kisicho haki yake anachukua. Yani watu wanaona maisha ya dhulma ni maisha ya kawaida, lakini ukichukua dhulma kisicho haki yako, maana yake unakula haramu. Na jambo hili ni jambo zito, jambo ambalo mitume alayhi salamu walichukua tahadhari, walihofu watu wema, masahaba na kadhalika. Tunatoa mfano Nabiullahi Ayub ala nabiyina wa alayhi salamu, miaka 18 anaumwa, kafikia katika ufakiri, alikuwa na mali, alikuwa na maisha mazuri, kaugua, mali zake zimetoweka, mashamba yake, watoto wake wamekufa. Inafikia mahala mlo wa siku moja hana uhakika nao. Siku moja mke wake anakuja na kipande cha mkate, anampa Nabiullahi Ayub ala nabiyina wa alayhi salam. Alipokipokea, kabla hajala, anamuuliza mke wake, min aina ataiti bihadha ar-raghif, min aina ataiti bihadha ar-raghif, huu mkate umeutoa wapi? Kabla hajala anauliza, huu mkate umeutoa wapi? Akasema, kuntu inda aljiran, nilikuwa kwa majirani. Wa kana indahum tifla talaba hadha ar-raghif, kulikuwa kuna mtoto ameomba huu mkate. Walakinahu nama wa nasiya an yakulaha qabla an yanam, lakini kabla hajalala ajala alisahau akapitiwa na usingizi. Kwa hiyo wale majirani wakasema, nichukue nikuletee wewe. Nabiullahi Ayub pamoja alikuwa na njaa na mkate ulikuwa ni haki yake kabisa, kwa sababu ni khiari yao wenyewe umeutoa, hakuweza kula. Anamwambia mke wake, khudhi hadha ar-raghif, chukua huu mkate urudishe ulipotoa. Rubama yastakhidh al-tifla wa talabaha wa lam yajidha fayabki, wenda yule mtoto akaamka akauomba ule mkate, asipouona atalia, atasumbua wazazi wake, urudishe. Ana njaa na hajui atapata wapi chakula, na chakula alichopewa ni haki yake, ni halali kula, lakini hakula. Anarudi yule mama, kwa sababu alikuwa ni mtiifu, alikuwa na sifa ya subira, alikuwa na sifa ya utiifu kabisa. Ukiangalia tofauti kubwa na asilimia kubwa, si wahukumu wanawake wote, lakini asilimia kubwa wanawake leo hii wamekuwa ni wajeuri, si watiifu, si wasikivu, jambo ambalo katika maisha hata ruksa, zile ruksa hazipo. Maanake kuna tofauti ya ruksa na taarifa. Wanawake wengi wanawataarifu tu waume zao, kama ana kipando basi naomba unipitie unipeleke sehemu fulani, au nakutaarifu naenda sehemu fulani. Hizi ni taarifa na sio ruksa. Ruksa, mwambie mume wako ninaomba niende mahala fulani, atakwambia ndiyo nenda au hapana, na akisema usiende usiende. Lakini leo hii kuna taarifa tu, hakuna ruhusa. Alikuwa ni mtiifu, ni msikivu, mwenye kumtii mume wake. Akachukua ule mkate anarejesha kwa waliompa. Wanafika kule wanamstaajabu, imekuwaje umerejesha mkate? Kuna tatizo gani? Akawaelezea namna ilivyokuwa, lakini wakati anatoa yale maelezo, wakamsikia yule mtoto ameamka anatafuta mkate wake. Walipoenda wakampa, fakafa anil buka, Akanyamaza. Walipopata ule mkate akanyamaza, wakasema yarhamillah Ayub, Allahu yarhamu Ayub, Allah ampe rehema Ayub. Aliyosema ndiyo haya haya yaliyotokea. Nukta yangu ni kwamba pamoja na kuwa ilikuwa ni haki yake, kwanza kabla hajala aliuliza wapi amekipata kile chakula, kwa sababu anajua kama kitakuwa kimepatikana kwa njia ya dhulma itakuwa ni hatari kubwa katika maisha yake, itakuwa ni hatari. Na hata wale wanawake wawema waliopita walikuwa wanawaambia waume zao wakati wanatoka kwenda kuhangaika na maisha, wanamwambia ittaqillaha fina, mhofu Allah kwetu sisi, mhofu Allah kwetu sisi, mhofu Allah kwetu sisi, usituletee vya haramu. Ikiwa kama haukupata uko unakokwenda, bora urejee. Innana nastati'u ala an nasbira ala ju'i dunya, sisi pamoja na kuwa tutapata njaa, tuna uwezo wa kuwa na subira juu ya njaa. Walan nastati'a an nasbira ala adhabi an-nar yawm al-qiyamah, lakini hatutakuwa na uwezo wa kuwa na subira juu ya moto wa jahannam siku ya kiyama. Kwa hiyo bora tukose hapa duniani, lakini tusiende tusitumie haramu tukaenda kuchoma moto. Hakuna mwenye uwezo wa kuvumilia moto. Lakini mwanamke anaweza kuambia kwamba katumie njia zozote zile, alimradi uje na samaki, uje na nyama, na si tuna gari kama watu wengine tu. Na baadhi ya wanamume wanasikiliza, ndio atafanya dhulma, atachukua haki za watu akijiona kwamba yeye anafanikiwa. Fadhulmu yarji'u qubahu ila nadami, wewe chukua utakavyochukua, lakini mwisho wako yatakuwa ni majuto. Utajuta hapa duniani, lakini siku ya kiyama utakuwa ni mwenye majuto zaidi pale utakapotiwa ndani ya moto wa jahannam. Tuwape watu haki zao. Ikiwa tunafanya nao kazi, tuwape haki zao, na wale tuliokubaliana katika kufanya biashara tuwe waadilifu. Tufanye biashara tukijua kwamba biashara hii faida tunatakiwa tugawane wote. Ukileta ujanja wa dhulma, usijione kwamba wewe ni mjanja, bali wewe utahesabika ni mtu mjinga katika wajinga, kwa sababu mwisho wako itakuwa ni majuto, na siku ya kiyama utakuja kutupiwa ndani ya moto wa jahannam. Tunamwomba Allah mtukufu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkam kitabihi, haythu qala 'azza qailan 'alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa rahma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta wa rahimta ala khalilika Ibrahim wa ala ali khalilika Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an as-sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna as-sabra 'ala al-bala warzuqna ar-ridha bil-qada warzuqna ash-shukra 'inda ar-raha. Allahumma ighfir dhunubana wa tawalla amrana واستر عيوبنا وارحم امواتنا واشف امراضنا ووسع ارزاقنا وأد ديوننا واحسن خلاصنا. اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.